Na kupambana na rushwa, tunamsihi kila mmoja, kila Mtanzania ajue kuwa uchaguzi ni fursa muhimu na kamwe tusiruhusu vitendo vya rushwa vikaharibu umuhimu wa uchaguzi kwa mustakabali wa ustawi wa taifa letu. Tukipitia sheria mbalimbali zinazosimamia masuala ya uchaguzi, ni wazi kwamba tunabaini kuwa yapo makosa yanayoweza kutendeka ambayo yanatafsiriwa kuwa ni vitendo vya rushwa. Baadhi ya vitendo hivyo ni kama ifuatavyo. Wakati wa kujiandikisha, inawezekana kujitokeza vitendo vifuatavyo. Mtanzania mwenye haki ya kupiga kura anaweza asijiandikishe kwa kuwa tu amehongwa na hivyo kupoteza haki yake ya kupiga kura. Mtanzania asiye na haki ya kupiga kura anaweza akajiandikisha baada ya kupewa hongo au kutoa hongo kwa afisa mwandikishaji. Wakati wa kupiga kura, kwenye kura za maoni kunaweza kujitokeza vitendo vifuatavyo. Mgombea kujitoa kwenye kinyang'anyiro kwa kuwa tu amehongwa, na inawezekana kwa kufanya hivyo anawanyima wapiga kura haki yao ya kupata kiongozi anayefaa endapo aliyejitoa ndiye alikuwa anafaa kuliko wanaobakia, na huenda ndiye wapiga kura walikuwa wamepanga kumchagua. Wapambe wa mgombea pamoja na mgombea mwenyewe kuanza kuwarubuni wajumbe kwa kamati za uchaguzi wakati wa kura za maoni ili watoe upendeleo kwa mgombea husika. Ndugu wanahabari, kwa ujumla wakati wa uchaguzi kumekuwa na vitendo kadhaa ambavyo vimekuwa vikitendeka wakati wa uchaguzi kama vile kutoa hongo kwa kutumia vitu mbalimbali, mgombea mmoja kutumia njia za rushwa kuandaa kundi au watu wa kufanya vurugu kwenye mikutano ya kampeni ya mgombea mwingine ili mgombea husika asipate fursa ya kujinadi kwa wapiga kura na wananchi kwa ujumla. Wapo wanaopewa hongo ili siku ya kupiga kura kuwa asiende kupiga kura. Kuamriwa mtu wa kumpigia kura ambaye siyo chaguo lako kwa kuwa tu umepewa chochote. Kumpa mtu kitu chochote kwa lengo la kumshawishi asitumie vyema haki yake ya kupiga.